Kuoa bila mashahidi haifai. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema la nikaha, haisihi ndoa illa biwali wa shahidai adlin, lazima kuwe na wali, yani anayehusika na ile kuozesha na mashahidi wawili. Suala ni lazima mashahidi muwe mwawajua? Ni lazima mashahidi wawe ni Waislamu, ni waadilifu. Na mimi nakupa design, kama takuwa kwa siri usijulikane, utainua sana na mkono. Mishaweka rules, atakayekuuliza aje mbele, utainua mkono mpaka utachoka. Mtu ataka kuoa kwa siri, nenda pale Swalihina, kuna wanafunzi pale, utaoa wewe tukuana na ule mwenye kuozesha. Muhimu wale si wakujua basi, maana hatakwenda kutoa siri fulani ule fulani mkuu hapa kutoa habari ama kutolea habari. Sikia mzee. Na pale pale uko shekhe kadhi wa kuozesha, utapata na cheti chako hapo hapo. Naambia wewe umekwenda, ani wao wameniambia hiyo deal hiyo, wewe na halua yako wataipatia halua. Na lima pia waweza kuwapekea, ukachukua kilo 5 ya mtee na mbuzi mwao ukawapekea kabisa pale, utafanya na lima kabisa. Muhimu lazima kuwe kuna mwenye kuozesha, kuwe na walii. Mwenye kuozesha na mawalii wangapi, na mashahidi wangapi? Kwa nini lazima mashahidi? Na hapa kuna nukta muhimu, sikizeni kwa makini sana. Usikubali ikiwa wako ni binti kuletewa mtu yoyote akuozesha. Tagua wewe. Sikiza, anayeolewa ndiye anayeidhini ya kila jambo. Yeye ndo afaa kuchagua msikiti, yeye ndo atafaa kuchagua siku, sio wewe mwanamume. Mimi nataka mwenye kuozesha aje SHEKHE IZZUDIN. Yahi wewe waoa waolewa, wewe waoa, mwache aolewao ndo wapange. Si, yani mimi uje wamtaka binti yangu alafu niweke sharuti, lakini ataozesha fulani, nenda kaoe kwingine, wallahi nitakufukuza. Wewe wataka kuoa binti yangu, kusubiri mimi. Mimi ndo mwenye amri ya kufanya nini? Ya kumwozesha binti yangu. Utanipangia pangia hiyo vipi? Mimi nataka msikiti fulani. Sitaki msikiti fulani, simtaki shekhe fulani. Ni haki yangu. Anayeolewa kutagua msikiti, kutagua siku, kutagua sehemu, kutagua mwenye kuozesha ni haki yake. Wewe wao unayeoa subiri upangiwe tu. Hii ndio majukumu yalivyo katika dini. Kuna watu kwambia sisi ndio tutachagua msikiti. Wewe kama nani? Wewe waoa, subiri upangiwe. Kwani anayenunua na anayeuza apangaye nani? Ni auzaye ni anunuaye? Wataka nunua, hutaki ni atie mwenyewe. Hii ndio kaida sheria imeweka. Anayeozesha mwenye binti yeye ndio responsible kwa kila jambo. Kwa nini nikasema haya? Mabinti wengi leo kwambia nimeolewa, haya shekhe alikuozesha sijui walikuja na shekhe wao, wasije na shekhe wao, ekani shekhe wenu. Siku ikitokea matatizo mwambie yule shekhe wenu, shekhe, huyu mume hamwangalii mke, huyu mume hamlishi, huyu mume halali naye, huyu mume yule mume aweza, yule shekhe aweza kuitangua ile ndoa hapo kwa hapo akihakikisha, lakini humjui aliozesha. Msikubali, mkiwa muna mabinti mwataka kuolewa, usikubali kuletewa shekhe. Tagua wewe, angalia wewe ule siku kikitokea matatizo wajua aliozesha ni. Wallahi mabinti wingi kesi wanaoniipa, ukimuuliza kwani wewe alikuozesha nani? Hata sijui, walikuja naye wao, walitoka naye Mombasa wakaja naye Malindi. Mwambieni, hey, nyinyi mja kuoa, njoni na huyo mume. Mashahidi ni wetu, Mashahidi sawa, lakini mwenye kuozesha awe ni wenu, upande wenu. Jana nimewaambia hapa, uzuri kila mtu amwozeshe mwenyewe nani? Binti yako. Usikubali kuozeshwa na mtu, usikubali. Wajua, ngoja niwape siri moja, labda hamuijui. Katika sharti ya walii ni al-adala, ule walii awe mwadilifu, yani la yu'rafu lahu mufassiq. Lau ule baba amevuta bangi yana au amesema urongo, kisharia atakapewe mwaka baada ya kutubia. Si nyinyi mwasikia pale kwenye ndoa, pale kwenye ndoa nyinyi kuna mambo mengine hamuyahisi pale kwenye ndoa, nyinyi wana ni culture tu. Ule mwenye ndoa akiozesha, kisha mwisho sema, kabla hajaozesha akisoma zile hutuba zake bara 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 bara, mwisho sema astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisal fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim qulu jami'an astaghfirullah. Watu usemaje? Astaghfirullah, astaghfirullah, watu astaghfir. Nyinyi wana ni culture tu ile. Mwajua maana yake nini? Ajibiwe 200. Swala ile mmeuliza, ajibiwe, ila mtu mmoja tu hapa msikitini, lakini yote atakaye kujibu 200. Ha? Maswala jana mbali ziko senti senti kama kayaya hapa. Bado basi mwambie bwana harusi, unamwambia kulu, semeni nyote. Anenao bwana harusi zote. Wajua ni sharuti wale mashahidi wawe waadilifu na wali awe mwadilifu, lakini shahidi kwa kuwa ni jambo la dharura, sawa, ameruhusiwa pale akisema astaghfirullah usamehewa. Ule wali ikiwa ni mwenyewe, wali mwenyewe anaposema astaghfirullah, wali mwenyewe vipi? Manake mimi namuozesha binti yangu ni mimi, sio binti yangu anaolewa, mimi nimemruhusu Jafar Alwi amuozeshe. Nikimruhusu Jafar Alwi, Jafar Alwi akisema astaghfirullah, sharia inampa mwaka mzima ya kumchunguza, mwaka mzima. Sasa wewe ule wali ni yana amefanya urongo, ni yana amefanya nini? Leo wote astaghfirullah aozeshe, atakuzinifanya mwanao azini. Usikubali mwanao kuozeshwa na shekhe. Maadamu waweza wewe kuozesha mwenyewe, ozesha. Au mwambie shekhe akufundishe namna ya kufanya nini, yani akulakinie. Sisi tunaenda kumlakinia fulani, Ibrahim, sema nimemuoa fulani binti fulani kwa mahari yake kadhaa. Wewe sasa Ibrahim binti yako waolewa, wamwambia, wamfundisha Ibrahim, haya mwite huyo, utaita Hashim bin Ali bin nani, nimekuozesha. Na wewe Ibrahimu, nimekuozesha binti yangu fulani fulani kwa mahari yake, kwa mahari yake shilingi kadhaa, cash, hakuna loan. Na yeye sasa naye mfukiza mzungukia Hashim anasema nimekubali, nimekubali kumuoa Mayanga, Mayanga binti upepo, binti upepo kwa mahari yake shilingi 80 cash, cash. Umeona? Sasa aliozesha yeye ama amewafundisha nyinyi tu namna kuozeshana na kuozesha na kukubali? Hiyo sawa, lakini tumwatie, usimwatie, atakukarabatishia. Na wao mimi ushangaa mtu kupenda kupewa majukumu haya. Yake mtaozesha wana haramu. Mashekhe nyinyi msipende kupokea majukumu. Huona sifa mtu kuna naozesha mimi harusi ile. Yake si sifa, kuna na majukumu. Kuna na majukumu. Hayo si yangu. Kuna na majukumu. Ndio sawa. Shekhe asome khutba. Je, ikiwa haikusoma khutba, si lazima kwenye ndoa kufungua kusoma khutba, ni sunna. Kwa hiyo mashahidi ni lazima kwenye ndoa.
Nikaha ikiwa haina mashahidi haisihi. Ehe. Je, kwenye talaka lazima mashahidi? Maana siku nyingine tutaulizwa hilo. Je, kwenye kumregelea mwanamke lazima mashahidi? Mashahidi ni lazima kwenye ndoa peke yake ndio lazima, kwingine ni sunna. Kwa nini kwenye ndoa ikawa lazima? Watu wangedai wake sio wao. Sema ninamuoa shahidi hata siwajui nkina nani, lakini ninamuoa. Wale mashahidi ndio watasaidia. Lakini talaka, unajua hii talaka ina matatizo mahala pamoja. Wakati mume ameata hakuweka mashahidi, kisha akadai mimi sikumuata. Mwanamke asema wallahi ameniata, mume asema wallahi sija. Ataaminiwa mume? Ataaminiwa nani? Mume. Au mwanamke aseme hajaniata, mume aseme nilimuata, basi khalas, wewe una hakul inshai, waweza kuiandika, mwambie endelea. Kama wasema sijakuata ndio nimekuata sasa. Kwenye kurudia, mume asema nimemrudia, mke asema mimi hakunirudia, tutamwapisha mume. Mume akiapa khalas. Lakini basi mwenyewe mwanamume mpa sana favor. Sikiliza hapa. Mume asema nimemrudia kabla ya alikuwa hajamaliza siku zake. Sikia masala tofauti sasa. Pale ni masala umemrudia, huyu asema haja. Sasa masala wote wakubaliana kwamba kurudi ilipo, lakini tofauti niko hapa. Mume asema nilikurudia kabla hujapata tahara, mke asema ulinirudia baada nishapata. Sijui mmenifahamu hapa ha? Mara ya kwanza wako walitofautiana katika je, ulinirudia au hukunirudia? Huyu asema nilikurudia, mke asema hujanirudia. Sawa. Masala ya pili, wote wakubaliana kwamba kurudi kuko, lakini je, kule kurudi kwa mume ilikuwa ni kwa wakati ndio au ni kwa wakati? Lakini wote wawili wakubaliana kwamba kurudi kuko, lakini mume asema nilimrudia kabla hajamaliza eda, mke asema alinirudia na mimi eda nilikuwa nimeshafanya nini, na eda lenyewe ni la tahara. Atakaye kuaminiwa mwanamke ndo na mashahidi 100, kwa sababu yeye ndo ajua siku zake wapata lini. Zile siku itwa siku za nani? Zake. Unaona? Wewe si zako, kama wewe una zako na wewe tafuta. Mfahamu Baraka?